Kuhusu malengo tunachokusudia kupata, kwa kiwango cha kawaida tunalenga kutafuta bilioni 100. Tunalenga kutafuta bilioni 100. Kwa hiyo na wana CCM kokote waliko wajue ile ndio target tunayokusudia. Halafu kuhusu vyama vingine kuweza kuchangia au kutochangia, tutafarijika sana vyama vyote vikichangia, kwa sababu kwa kweli haihitaji ushahidi wa kipolisi kujua CCM inatumikia Watanzania pamoja na vyama vingine vyote. Kwa hiyo sio kosa kwa vyama vingine kusaidia chama hiki kinachotumikia watu wote kwa upendo kikafanikiwa. Balile amesema mnadhibiti vipi fedha za raia wa kigeni. Nadhani tutakachofanya kwanza ni jambo muhimu sana, kwa sababu mkichangiwa na mtu wa nje mwenye nia mbaya inaweza ikatuletea shida. Lakini tutakapokuwa tukiipokea michango tutaiainisha kujua hii inatoka wapi, inatoka wapi. Ile ambayo inazalilisha heshima au inapoteza uhuru wa taifa letu hatuwezi kuipokea. Kwa hiyo niwahakikishieni hatuwezi kupokea michango ambayo inapoteza heshima ya nchi yetu na kudhalilisha utu wa Tanzania. Tukauliza Neville hajapishana sana na muulizaji wa mwisho kwamba hii bilioni 100 kweli CCM inakosa kuzipata hizi fedha. Na nathibitisha kwamba ni kweli katika hamna chama kina rasilimali nyingi kwa maana ya majengo, viwanja kama CCM. Na moja ya heshima ya chama kikubwa kama chetu ni kutopiga minada mali zake kwa ajili ya kushiriki uchaguzi. Kwa hiyo tuko hapa kuhakikisha kwamba wana CCM wanashiriki kikamilifu, lakini pia wapenzi wa CCM ambao wameona kwa kumbukumbu iliyo sawa kwamba chama chao kimefanya kazi nzuri miaka mitano hii inayoisha, lakini pia miaka mingine iliyopita. Kwa watu wengi ukiacha wana CCM, wako wa Tanzania kwa mamilioni ambao wana hamu ya kuona Chama cha Mapinduzi kinaendelea kushika dola. Kwa wote hawa tunawapa nafasi ya kuonyesha hamu yao kwa vitendo.